Bwana asifiwe sana mtazamaji wangu popote pale ulipo. Siku ya leo aliye mbele yako ni mchungaji Emmanuel JB Muda. Nafanya kazi na kanisa la FPCT, tuko Kimahama. Bwana amenipa neema nije mbele yako nikuletee ujumbe kabambe kabisa utakaobadilisha historia ya maisha yako. Somo letu linasema mambo yatakayokusaidia kufurahia matunda ya ufalme wa Mungu. Somo letu linasema mambo ya kuzingatia ili uweze kufaidi matunda ya ufalme wa Mungu. Kama ambavyo kichwa cha somo letu nasema, nirudie tena upate kunielewa. Mambo kadhaa nitataja kadhaa kwa sababu yako mengi yatakayokusaidia au kukuwezesha wewe kufaidi matunda ya ufalme wa Mungu. Yesu alipokuwa hapa duniani katika sala ya Bwana katika Mathayo 5 anazungumza katika ombi lile, anasema ombeni kwamba ufalme wako uje. Maana Mungu alitaka sisi tukiwa hapa duniani, pamoja na kwamba tunaishi kwenye dunia hii yenye wafalme tofauti, ambao katika nchi zingine kama nchi yetu wanaitwa marais, au tunaweza kusema kama ni wafalme au wakuu mahali fulani. Sasa na mbingu pia ina ufalme wake, ina utendaji wake, ina utawala wake. Na sasa sisi tuliookoka, au sisi kama wana wa Mungu ambao Mungu anatupenda, anataka kwamba tutumie kanuni fulani ili na sisi tukiwa hapa tuweze kufaidi yale mambo ambayo Mungu amekusudia. Wana wa giza wana njia zao za kufanikiwa. Hivi karibuni katika pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii ninaona matangazo ya wazi kabisa, wanasema kama umeteseka, umeishi maisha ya shida, umekataliwa, wewe njoo tu jiunge Freemason, unapata mafanikio makubwa. Wanakuonyesha majumba ya kifahari, magari ya kifahari, lakini kumbuka kwamba unaweza kujiunga Freemason. Utalazimika kutoa sadaka labda ya mtoto, mke au wewe mwenyewe maisha yako, lakini bado ujue kwamba hukumu ya Mungu inakusubiri hapo mbele. Lakini mimi nimekuletea ujumbe ambao utapokea baraka ambayo Biblia inasema baraka ya Mungu haichangamani na huzuni. Maana yake utafurahia maisha ya hapa na ya mbinguni. Sasa niruhusu nikuletee mambo kadhaa yatakayokusaidia wewe kama mtoto uliyependwa na Mungu, wala huna haki ya kuteseka. Adui hana haki ya kukunyanyasa ukijua haya mambo machache. Jambo la kwanza tunaangalia katika kitabu cha Waibrania sura ya 11, ukianza mstari wake wa kwanza ukisoma hapo mpaka mstari wa 40, ambapo sitaweza kusoma yote, mimi nisome tu mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikutokana na vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Mstari wa 5, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa kuwa Mungu alimhamisha. Kwa imani kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amependeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pointi ya kwanza ambayo itakusaidia wewe mwanadamu kufaidi matunda ya ufalme wa Mungu bila huzuni, bila kung'ang'ana, bila kuteseka. Jambo la kwanza, ukitaka kufaidi baraka za ufalme wa Mungu, lazima uwe mtu wa kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani maana yake nini? Unaliangalia neno la Mungu, unaliamini kama lilivyo. Yaani Mungu amesema kwamba wewe hautakufa ukiwa kijana, utaishi mpaka uzeeke.
Sasa ukitaka kufaidi hiyo baraka ya kuishi miaka mingi, lazima uamini Mungu. Hata kama unaambiwa kuna Ebola, unakutana na watu wenye Ebola, unasalimiana nao, unasema Ebola hainihusu, mimi ni mtu wa agano. Kwa hiyo kuishi kwa imani maana yake ni kuamini kile Mungu amesema. Dunia inaweza ikawa inasema sasa hali ni mbaya, uchumi hauendi vizuri, lakini wewe kama mwana wa Mungu lazima ufike mahali pa kuamini ya kwamba mambo ni mazuri, hata kama serikali zinabadilika, mambo yanageuka. Nataka nikuhakikishie ya kwamba ukiishi kwa imani utafaidi baraka za ufalme wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tunaliangalia katika mlango wa 10 hapo juu tu, kitabu hicho cha Ibrania, jambo la pili mlango wa 10 mstari wa 35, ukitaka kufaidi matunda ya ufalme, jambo la pili inasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Mstari wa 36, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Biblia inazungumza, inasema usiutupe ujasiri. Kuna watu wengi kwa sababu ya changamoto za maisha, alianza vizuri, anasema ninamwamini Mungu, anajua labda ni dada, anasema nitaolewa, naamini Mungu atanipa mwanaume mzuri, lakini miaka inaposogea, anafika miaka 30, anafika miaka 35 hajaolewa, anafika mahali anaanza kukata tamaa. Nakumbuka habari ya dada mmoja ambaye alikuwa amefikisha miaka 52 hajaolewa, lakini bado alikuwa hajautupa ujasiri. Akakutana mtumishi wa Mungu pale airport, akamwambia, dada, naona Mungu ananiambia unaenda kuolewa. Anasema ni kweli, mimi naamini bado nitaolewa. Hivi sasa hivi unaponiona mtumishi, yaani unaona mimi kama msichana wa miaka 35, lakini nataka nikwambie nina miaka 52, lakini bado ninaamini Mungu atanipa mume mzuri tena mzungu, alafu tutazaa watoto. Hiyo habari ilikuwa ni ya kushangaza. Huyu dada ana miaka 52 lakini bado alikuwa na ujasiri. Na baada ya maombi na mtumishi wa Mungu pale, alikuwa anafanya kazi hapo Dar es Salaam, Mungu akambariki na kijana mzuri wa miaka 35 mzungu, wakaoana na wakazaa watoto. Kitu kinachofanya sisi tunakosa baraka za Mungu, tunakosa ujasiri. Yaani mtu anafika mahali alikuwa anamwamini Mungu kwa ajili ya kununua gari, alikuwa anaamini Mungu kwa ajili ya kujenga nyumba, lakini anafika mahali alipokuwa anasema naenda kujenga nyumba, wakati anasema tu najenga nyumba yangu nzuri, anafukuzwa kazi. Akifukuzwa kazi, ujasiri unaondoka, na ujasiri unapoondoka, imani inayeyuka. Imani inapoyeyuka, huyu mtu anakosa baraka za Mungu. Nataka nikwambie, hatujengi nyumba kwa sababu tuna kazi, hatununui magari kwa sababu tuna kazi nzuri, lakini kwa sababu tumemwamini Mungu mwenye kila kitu. Biblia inaniambia katika Zaburi 24 kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo haya magari sio ya Freemason, manyumba haya sio ya Freemason, ni yetu sisi kama wana mfalme. Hilo ilikuwa ni jambo la pili ambalo litakusaidia kama kwa kweli unataka kuingia kwenye baraka za Mungu. Nimesema jambo la kwanza, uwe mtu wa imani. Jambo la pili, usitupe ujasiri wako, bakia ukiwa na ujasiri. Watu wengi, hata nimeona shetani anayasa watu kwa sababu wanakosa ujasiri. Wacha nikwambie kisa kimoja. Mimi ni mwenyeji wa Singida, na kule kuna kitu wachawi walikuwa wanafanya kinaitwa bojo. Sasa hicho bojo ilikuwa ni wanatengeneza mtu au mnyama, wanatengeneza kichawi. Sasa mtu akiwa na uadui na wewe, anakuja kumtuma huyo mnyama au huyo mtu, anakuvishia mahali, anakuua. Kwa hiyo watu walikuwa wanapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Tunaweza kusema ni kama leo kuna watu wanaitwa wasiojulikana, ila hawa wanajulikana, ila hawa bojo kweli hawaonekani kwa sababu wanakuja kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anaweza kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini mashambulizi yake anafanya kwa ulimwengu wa roho. Sasa mwanaume mmoja alitoka mahali fulani akiwa na safari yake, anatembea njiani, akafika mahali katikati ya pori, adui yake akawa amemtumia bojo. Kufika hivi mbele akaliona jambo limetokea mbele yake, lina sura ya kutisha la kipepo. Alafu huyu bojo akamwambia yule mzee kwamba leo ni mwisho wako, tunakumaliza leo. Na yule mzee kwanza alikuwa na imani, ya pili alikuwa na ujasiri. Unajua watu wengi wanakosaga ujasiri wakiwa kwenye changamoto, yaani akikutana na shida anakosa ujasiri. Lakini yule mzee akafanya nini? Unajua, Akasema hivi, na mimi ninakushukuru wewe Bojo kwa kuonekana leo. Hivi unavyoona huu mguu wangu huu, nilikuwa nimetoka kwa mganga wa kule, aliniambia niue Bojo 100 alafu nikawe tajiri. Sasa nimeshaua 99 na aliniambia malizia hiyo moja alafu nije nikupe utajiri. Sasa nashukuru kwa sababu umeonekana. Na yule mzee alikuwa na upinde, kaweka mshale akasema ngoja nikutandike alafu nikupeleke kwa mganga nikapate utajiri. Bojo kusikia hivyo ikala kona, ikaingia porini, kakimbia. Na yule jamaa wala hakutoka kwa mganga wala hakuwa anataka utajiri. Nini kilimsaidia? Ujasiri. Kisa cha pili, kuna msichana mmoja mdogo wa darasa la 4 alikuwa ametoka shule kule Mbozi, Mbeya. Njiani akiwa anarudi nyumbani akakutana katikati ya pori, alikuwa anapita kwenye kichaka. Sasa akakutana na wanaume wawili, majitu meusi yenye roho mbaya. Wakamwambia msichana, wakamkamata wakamchukua wakampeleka porini. Kufikisha kule wakamwambia sasa msichana leo, wakaweka sanduku pale chini, wakamwambia msichana leo tunakuua. Fikiri msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kama ungekuwa pale umechukuliwa na watekaji, uko porini, hakuna mtu wa kukusaidia, ungefanya nini? Huyu msichana kilichomsaidia ujasiri. Wakamwambia sasa msichana, tunaenda kukuua. Fikiri ni msichana wa darasa la 4, ni msichana mdogo, lakini alikuwa na ujasiri. Akamwambia mnataka kuniua? Ndio, lakini tunakupatia nafasi, omba Mungu wako kwa mara ya mwisho. Msichana yule akasema, nashukuru kwa nafasi mlionipatia, ngoja niombe Mungu, na mmefanya vizuri kuniua mimi, wacha nikakae na Mungu wangu kule mbinguni. Hata nimechoka kutembea hii safari ndefu, nenda rudi shuleni, nakatisha mapori, leo nikifa mimi nimeokoka, naenda mbinguni moja kwa moja, lakini wacha niombe. Akapiga magoti yule msichana, akainua mikono juu, akasali sala ya Bwana: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anasema hiyo sala kwa ujasiri. Ghafla katikati ya pori kukatokea gari, haijulikani imetoka wapi, hakuna barabara, lakini ile gari inapita katikati ya miti, imewasha taa, bado ilikuwa ni usiku. Ikatokea pale, wakati ile gari inakuja kwa spidi kali, wale maharamia wakakimbia, wakamwacha msichana amepiga magoti. Watu wakashuka, wakamchukua yule msichana kwa kwenye gari, wakaondoka naye kumpeleka kijijini kwao. Walipomfikisha nyumbani kwao, ile gari ikapotea. Unajua ni nini, mtazamaji wangu? Mungu aligeuka kuwa gari. Yeye anaitwa Bwana wa majeshi, akaenda kuokoa yule msichana mwenye ujasiri, kamrudisha nyumbani kwao. Msichana akaendelea na maisha. Watu wengi wanapita kwenye shida, badala ya kumwamini Mungu wanaanza kulia, wanaanza kupiga mayowe. Unasikia mayowe mengi. Hey, jamani, wachawi wameinuka. Au nataka nikwambie wachawi hawajainuka, Yesu ndio ameinuliwa juu. Watu wanapoteza hatima zao kwa sababu ya kukosa ujasiri. Nataka nikwambie, siku moja mimi nilienda shule mahali fulani, kuna huduma ilikuwa inaitwa Jerusalem Ministry. Walikuwa na huduma ya kufundisha kwa njia ya posta, masomo kutoka Marekani. Nilipofika pale nikauliza, na mimi nataka kujiunga na hii shule, rafiki yangu mmoja ameandikishwa na mimi mniandikishe. Wakaniambia, nafasi zimejaa, tulikuwa tunataka watu 50 peke, 25 peke yake. Kwa hiyo tumeshapata tayari, wewe rudi nyumbani. Nikamwambia yule mkuu wa chuo, sikiliza, mimi sio miongoni mwa wale wanakosaga, mimi miongoni mwa wale wanapata. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, chukua namba yangu ya simu, unipigie simu nije nianze chuo. Yule jamaa akashangaa na ujasiri niliokuwa nao. Nikaenda nyumbani nikamwachia namba ya simu. Kesho yake akanipigia simu. Kweli kuna mwanafunzi mmoja alikuwa aingie shule, amepata dharura, amesafiri, hataendelea na shule, wewe njoo ingie. Mimi mwanaume nikaingia. Nilipoingia ni kama nilikuwa nimevunja geti. Badala ya kuwa wanafunzi 25, nikafungulia mlango watu 225, tukahitimu wanafunzi 225. Nini? Ujasiri. Jambo la tatu, ukitaka kufanikiwa katika ufalme huu, jambo la tatu liko katika Warumi 12 mstari wa 2. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ukitaka kufaidi matunda ya ufalme, mpendwa, lazima akili yako igeuzwe. Mtu mmoja akaniambia, kwa nini Afrika hatufanikiwi? Ni kwa sababu akili zetu hazijageuzwa.
Mungu anakwambia toa sadaka hii itakubariki. Wewe kwa sababu akili yako haijageuzwa unaanza kusema hivi nikitoa hapa nitaenda kuishije? Mungu anacho cha kukusaidia. Kwani umeishije mpaka hapa? Unafikiri ni kwa sababu hiyo kazi yako? Unafikiri kwa sababu hiyo biashara yako? Ni Mungu ndiye anaye provide mahitaji ya maisha yako. Sasa ili uweze kufaidi matunda ya ufalme, lazima akili yako igeuzwe. Ufike mahali uanze kuwa na mtazamo mwingine. Usifanye kama dunia. Dunia inataka paka ione, dunia inataka paka iguse, lakini wewe ukigeuzwa akili yako, na nikwambie utaanza kufanya mambo ya ajabu. Jambo la nne ambalo nataka ulifahamu asubuhi ya leo. Kwa hiyo jambo la tatu nimesema lazima akili yako igeuzwe. Nimekutana na watu, napomalizia kuelezea pointi hii ya kugeuzwa akili, nikakutana na watu, mtu anasema hivi, napeleka mtoto wangu shule lakini tu sijui kama atapata kazi. Mtu anasoma anasema sijui nitapata kazi. Kwani unaenda kusoma? Jamani, nasafiri lakini sijui kama nitarudi. Mungu akijalia tutaonana. Nataka nikwambie Mungu ameshajalia. Ukikutana watu ambao akili zao zigeuzwe, yaani mtu anasafiri anasema Baba, naibariki safari yangu, naombea ulinzi hata hii gari, anasema kabisa paka naipaka, anakuwa kama ameshika damu kwenye mkono, na paka kwenye matairi, na paka na dereva, na paka na gari mbele na nyuma, na breki na kila kitu. Lakini akianza safari ikitikisika gari kidogo, anaanza kushika mahali. Sasa huyu akili yake haijageuzwa. Ukitaka kufaidi matunda ya ufalme, mimi toka nimejua siri hii, siku moja nakwambia nilikuwa mahali nikaingia ziwani, nikamwambia jamaa, hebu na mimi nipande kwa mara ya kwanza kwenye mtumbwi. Nikaingia, kumbe mtumbwi umetoboka bwana. Kufika katikati ya ziwa, maji yakaanza kuingia. Nikamwambia dereva, geuza twende ng'ambo, maana mtumbwi huu unaanza kuingia maji. Maana kimsingi hata ukizama huu mtumbwi, mimi sizami, kwa hiyo nakuhurumia wewe. Kwa hiyo kwa usalama wako na abiria tulionao, tugeuze twende ng'ambo, turudi kule nchi kavu. Akageuza. Kwa hiyo akili ikiwa imegeuzwa, mimi nikisafiri nalala usingizi mororo. Nilifika mahali fulani, watu wanafanya ibada. Kila ibada inapoanza, tunamfunga shetani miguu na mikono na kila kitu, tunamtupa kuzimu. Sasa hawajamfungua. Baada ya ibada nyingine kisha, wakianza ibada nyingine, tunamfunga tena shetani. Na wauliza, huyu shetani ambaye mlimfunga asubuhi, mchana nani alimfungua? Mbona anaendelea? Na Biblia inasema katika Mathayo 16, lolote mnalofunga duniani linafungwa na mbinguni. Katika Mathayo 18 anazungumza kwamba lile mnafunga duniani linafungwa mbinguni. Sasa kama akili yako haijageuzwa, unamfunga shetani asubuhi, unamfunga mchana, unamfunga jioni. Ibada inaisha, ibada moja shetani ametajwa mara 1000 na Yesu hajatajwa. Kwa hiyo akili yako ikigeuzwa, unakuwa huna shughuli na shetani. Yaani unatembea tu, hata wewe unashangaa mtu bwana anatembea barabarani, yeye mwenyewe hajaangalia, anajigonga kwenye jiwe, anasema shindwa shetani. Hapo shetani ametoka wapi? Ni wewe mwenyewe tu hujaangalia barabara, umejigonga kwenye jiwe. Mtu anabega tonge kabisa, anajua huu ni mfupa, anameza na mfupa, unamkaba kwenye kona hapo, anasema shindwa pepo. Hapo pepo hayupo. Pendwa, nataka nikwambie, ukitaka kufaidi matunda ya ufalme, akili yako igeuzwe. Jambo la nne, ukitaka kufaidi baraka za Mungu, uwe mtu mwenye maamuzi magumu. Yaani unaamua mpaka dunia inakushangaa. Fikiri katika kitabu cha Danieli, watu wengine waliofanya maamuzi magumu. Kitabu cha Danieli sura yake ya 3, unapatana na vijana pale anaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Wanaambiwa hivi, wao waliamua wakasema hivi, hatutaitumikia miungu, hatutaabudu sanamu, tutamwabudu Mungu. Watu wengi ninafahamu katika maisha tunayoishi wamekuwa na changamoto sana katika maisha yao kwa sababu wameshindwa kuwa watu wa maamuzi, yaani watu wa kusitasita. Leo mtu anasema mimi namtumaini Mungu. Leo tunao watu wengi kwenye makanisa, hata unaona wanaokoka kila siku, hawajafanya maamuzi magumu. Yaani anasema namwamini Yesu, nitaokoka, nitakuwa ninaacha kabisa dhambi zangu. Baada ya muda hali ikiwa ngumu, anarudi kujiuza kama alikuwa kahaba. Kwa hiyo ukitaka kufaidi matunda ya ufalme, Lazima mtu mwenye maamuzi magumu, unasema iwe jua iwe mvua, sitamsaliti Yesu. Kwa hiyo watu wengi wamekosa baraka kwa sababu wamekosa kuwa na maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni kwamba hata uko tayari kukatwa kichwa kwa ajili ya Kristo. Unafanya maamuzi, unasema hivi, mimi nimeamua kwenda kuomba. Ninakumbuka mzee mmoja alisema hivi, naenda kuomba Mungu mahali fulani. Anafika kule porini, anaingia kwenye maombi. Alipoingia kwenye maombi siku ya akasema, akamwambia mke wake, baba, Mungu akinijibu nitarudi, asiponijibu hutaniona. Akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Siku ya sita akiwa porini peke yake, nguvu zimeisha, akaona nyoka mkubwa anakuja, anataka kummeza. Na yule mzee hana nguvu tena, akasema, nyoka umekuja kufanya nini hapa? Mimi nimekuja kuonana na Mungu, sijaja kuonana na wewe. Nyoka akapanua kinywa kama kutaka kummeza, lichatu likubwa. Akamwambia nyoka, sikuwa na mpango na wewe, mimi nilikuja kukutana na Mungu. Kwa hiyo akasema hivi, wewe endelea na shughuli zako, niache na mimi niendelee na biashara yangu. Huyo ni mtu mwenye maamuzi. Fikiri kama ingekuwa ni wewe uko porini, lijoka limetokea usiku, ungelala? Yule mzee akapiga magoti, lijoka limepanua mdomo, yeye akapiga magoti kuendelea na maombi. Siku ya saba Mungu akamtokea akamwambia, rudi nyumbani, nimesikia maombi yako. Watu wengi tumekosa kupokea baraka za Mungu kwa sababu tumekuwa na hali ya kusitasita. Unasema nitakuwa namtolea Mungu kiasi fulani, baada hali baadaye kiyumba kidogo, unasema ngoja nipunguze kwa sababu hali si nzuri. Unasema mimi nitakuwa nafunga labda kila baada ya muda fulani nitakuwa nafanya maombi, lakini changamoto ikitokea unabadilisha msimamo. Yaani watu wamekuwa ni watu wa kubadilisha misimamo. Ukitaka kupokea baraka za Bwana, fanya kama Shadraka na Meshaki na Abednego, walimwambia mfalme, yaani waliamua maamuzi haya wakiwa wenyewe watatu. Lakini baadaye hata watumishi wale walipoenda kuwashtaki bado walikuwa na yale maamuzi yao. Mfalme akaja akawaambia, je, ni kwa makusudi hamsujudi sanamu yangu wala kuabudu miungu niliyoisimamisha? Wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili, maana Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Lakini wakasema jambo la ajabu, hata asipotuokoa tuko tayari tuwe kuni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini watu wengi hali ikibadilika wanabadilisha msimamo. Kwa hiyo ukitaka kufaidi baraka za Bwana uwe mtu mwenye maamuzi magumu. Mungu akubariki sana kwa klipu hii fupi, na ukitaka tena niendelee kueleza mengi zaidi juu ya hii, basi unaweza kunipigia kwa namba 0767 55 77 90, 0767 55 77 90. Ni mtumishi wa Mungu Emmanuel JB Mula kutoka FPCT Kimahama. Mungu akubariki unapofanya maamuzi magumu na Bwana akutokee. Amen.